Unitalent, yeah.
UnitalentShow.
It's getting serious on this track, fam.
Nilikuwa bado sijamaliza, lakini muonekano hata kwa mbali kuna picha nilikuwa nachora nikiwaonyesha, najua mnaweza.
Sawa. Sawa sawa, hakuna kilichokosewa. Huyo nani?
Nilikuwa namchora huyo dada hapo mbele.
Is that me?
Nilizania ni mimi.
Nilikuwa nachora muonekano wa dada hapo nimekuona kwa mbele.
Muonekano of me.
Yeah, nilikuwa nachora sura yako wewe.
Mimi sijioni hapo. Basi ukae hapo nje kanimalizie.
Sasa maybe tutakupa nafasi nyingine. When you coming uje na idea tofauti. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ah, poa poa.
Kwa ulichokifanya ulipewa dakika 5. Dakika 5 zako zilikuwaje?
Dakika 5 zangu na ukubwa wa karatasi, picha sijamalizia. Lakini kama ingekuwa ni dakika 5 alafu kwenye karatasi ndogo, hata kuna mitaa ambayo wananiita dakika 5 baada ya kuniita Renatus.
Kwa nini uliamua kumchora mmoja kati ya judges?
Yule mrembo, alafu mazingira ya yani kwa jinsi nilivyoshauriwa na mwalimu wangu, na mimi toka utotoni, yani napenda kuchora kile ninachokiona mbele.
Kwani pale hujaona majudges wengine walikuwa watatu, kwa nini uliamua kumchora wewe peke yake? Kwa sababu mrembo au kuna sababu nyingine?
Ndio maana nikasema mrembo, mtoto mzuri ndio ana picha inashawishi kuichora, sio kama mimi nichore mshikaji mwenzangu.
Yaani yule judge pale umeona ni mtoto mzuri.
Mtoto mzuri ndio maana nikaona nimchore.
Madam Leah, you are watching this. Wewe ni mtoto mzuri, ndio maana umechorwa. Thank you. You did well. All the best.
Nashukuru sana.
I'm a more than just the sum of every high and every low. Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, oh, you say I am loved when I can't feel a thing. And you say I am strong when I think I am weak. And you say I am loved when I can't feel a thing. And you say I am strong when I think I am weak. And I believe, and I believe what you say, what you say of me. I believe, Lord, I believe, I believe what you say. I believe you say. I believe, I believe. Thank you.
Tumeanza, you are a bit like slightly off, unatoka kwenye key, sijui wakati zile sound ambazo unaziimba wakati with the deep voice, kama pumzi inataka kukata and then unakuwa off. But mwishoni umeonyesha your true colors.
Thank you.
Yeah, umenionyesha kwamba unaweza. So mimi personally nakupatia nafasi, go and correct those errors.
Thank you.
Asante.
Yes, you have a unique voice. Hiyo hata nilikwambia last time. Unajua una libase fulani, eh? Una libase fulani ambayo hujajua jinsi ya kulitumia. Ambayo hiyo ni it's a special thing. But the lack of control. But nimeamua kujiambia kwamba ni uoga tu wa stage. You will get to the next round on my side, but I need you to practice. Okay?
Yes, thank you.
Okay.
Yeah, mi nitakupa nafasi pia lakini unahitaji mazoezi makubwa. Kwanza stage jinsi ambavyo unalimiliki jukwaa yani kiupole sana, yani haunishawishi, yani unajua unatoa sauti lakini haunishawishi kwa kutazama. Umeelewa? Na yeah, una sauti inatoka, can see unaweza kwenda key za juu lakini haujautendea haki wimbo jinsi ambavyo inatakiwa. Na wewe mwenyewe unafahamu kama hujautendea haki jinsi ambavyo inatakiwa. Yes or no?
Yes.
So kafanyia marekebisho vitu ambavyo umeambiwa. I think next time labda unaweza ukaenda kufanya vizuri zaidi.
Thank you.
Nawe.
Ajeje, Money Boy and some boy wa Milembe, twende. Yeah. Mnyamwezi na baki ua, mwendo vunja bei, watu wamevunja maduka, umeleta gomvi, watu wamevunja machupa, nyuma ulivyojaza kama umebeba matuta. Twenzetu ebu sauti tukatembee baby, tena ukipenda tukabembe, usisikize zo stori za watu wanasambaza kote mpaka close kwa Mwijaku. Mama kwanza umenona na figa Beyonce leo umeonana na Jiga, wanasema mi mlevi mvutaji eti baby, lini wao umenona na Chiga? Mnyamwezi niko bomba smart, chini nimegonga zangu raba ni safi. Wanaomba namba si wapi, malaya na niganda si wataki, si basi watu wanaumwa kukupenda watu wanaumwa ona wanaumwa uzuri wako watu wanaumwa watu wanaumwa kukupenda watu wanaumwa ona wanaumwa uzuri wako watu wanaumwa. Yeah baby, kwako nitavunja kibubu, pendeze everyday my lady ufurahi. Watasimama kibudu, acha watu beze penzi letu ngai ngai. Nimekupata kwa tabu, penzi nimelisi toka enzi za mababu. Njoo nikupe somo tufunue hichi kitabu, acha pige doma maana wanapata tabu sana. Wakituona si tunang'ara, maana wanadhani heti masihara. Hawana upendo, mie and you tunapendana sana, malasha visiwani mpaka bara. Mama tumesimama kidete mpaka kuche baby girl tuwe wote, salakasi pia kumfuka late, mapigo aina zote mpaka nati zikatike. Watu wanaumwa we, kukupenda watu wanaumwa ona wana.
Prince, Prince. Unataka kuja alafu unaenda huku tena, yani sielewelewi. Una kwenye chorus yani unanitoa kabisa. Yani una rap vizuri, sio vizuri sana, that's a normal rap, yani normal rap.
Ndio.
Lakini yani unapokuja kwenye watu wanaumwa we, lakini like, yani like kama chekechea fulani hivi.
Kwa sababu the chorus part inakuangusha. Watu wanaumwa.
Iko kitoto sana, lakini mi naona anata kwenye biti pia vizuri, hilo tusikatae.
Ndio.
Pia kingine ambacho kinamwangusha self confidence, confidence na expression yako, yani kama unataka kuleta mtu wa gospel anaimba hip hop, umeelewa?
Ndio.
Hip hop is more of a body expressions and giving a fact. Hizo fact na ukizifanya ziwe punch, yani yale maneno yako ukiyakazia, Punch. You need a punch, my friend.
Yes, I will do.
Utafanya punch, eh?
Yes, I will do next time.
Sasa hiyo next time ndo tatizo.
Ah, come on. Ah, no. Ah, nyie siku zote mnasema oh, na mimi sasa nataka sasa kumwombea this one.
Ongea.
Ehe, muombe, tunakusikiliza.
Sasa tunaombea sasa. Naomba.
Mimi nimempa kusema ukweli wa Mungu. Before that, I like it.
Okay.
Thanks.
Gee, naomba. He's not gonna sing next time. He's just gonna rap through or get back up singers.
My friend, next time usiimbe.
Ndio.
Nashukuru.
Ifuatayo ni taarifa habari kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini Tanzania. Kwanza na muktasari wake. Mamia ya watu wamejitokeza katika mkutano mkubwa wa usiku wa sifa mwaka 2020 katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wamepongeza serikali kwa sehemu nzuri za malazi hasa katika hostel za Magufuli. Na katika michezo, kampuni ya Maroon Entertainment imeendelea kutoa nafasi kwa vijana mbalimbali wa vyuoni kuonyesha vipaji vyao. Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, ifuatayo ni taarifa habari kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini Tanzania. Mimi ni Irene Faustin. Karibu sana. Mkesha mkubwa uliofanyika wa usiku wa sifa wa mwaka 2020 ulihudhuriwa na vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini Tanzania pamoja na viongozi wengi wa dini ikiwemo Askofu Mkuu wa jimbo la Dar es Salaam, Askofu Yuda Tadei Ruwaichi. Aidha, viongozi hao wamewataka vijana kufuata mafundisho ya kidini na taratibu za kidini ili kuepuka uovu ambao wanaweza kufanya katika jamii zao. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa Chuo cha Kikuu cha Dar es Salaam wametoa pongezi kwa serikali kwa sehemu nzuri za malazi pamoja na huduma zinazopatikana katika chuo hiko, hasa katika hostel za Magufuli, hosteli hizo za malazi. Mwili wa marehemu Adija Saif Omari aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwenye namba usajili 18 mkwaju 55135 umepumzishwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2020 huko Tegeta jijini Dar es Salaam. Aidha mwanafunzi huyo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kifua kama ugonjwa wake mkubwa mpaka umauti kumkuta.
Sasa
Roho ya marehemu Adija Saif Omari ipumzike kwa amani.
Irene, sasa what was different from what you did last time? What did you discuss mara mwisho when we met? Nakumbuka?
Yeah.
Kwamba we're creative, remember?
Yeah.
What have you done that is different?
Last time it was like motivating, and this time it's taarifa habari.
No, sweetheart, in terms of content, in terms of, no, when I say content, I'm talking about she's there standing by herself, reading with the mic as she did last time, and she's just talking to herself. No interaction with audience. That's what I mean. TD, or is it TID?
Okay, what is your take?
Yeah.
No, yes.
My take is, kwa mfano, yani she's not, hajafikia level ya competition because the competition is stiff. So I'm sorry, it's a no from me.
According to your opinion, I don't think if you have ever worked in a TV station before.
Oh, you want to start fighting with me right now?
We can fight until tomorrow.
Let's fight. You want to take it outside?
No.
Should we take it outside, TD?
What are you trying to do?
Should we take it? Oh, what are you trying to do right now?
I know umekuja na entourage yako, watu wako wengi hapa.
What's wrong with you?
Msije mkaniteka. But mimi naona kuna kitu kutoka kwake.
What?
Nimekiona. Siwezi nijue nikifanyeje, lakini she's so special. Anafanya hiyo taarifa habari, ameongea mtiririko wake mzuri, utafikiri ameshawahi kufanya kazi kwa ITV. Yani ana sound.
Wale mapresenter wengine waliopita, you think she's going to be up for the competition with the other presenters that were here before? You think she can man up to them?
I think I think akisha spice up game yake tunaweza, lakini she deserve a chance.
Mimi pia naona una kitu, lakini Kumekuwa kuna mapungufu wewe mwenyewe umeyaona, right?
Yes.
So I think ujaribu kuwa mbunifu zaidi kama utapata nafasi ya kuja tena.
And this sense you give me, mama, oh mama, I need you. Oh, mnala winde mwani, nakupenda mama. Oh, mnala winge mwani, nakupenda mama. Mama, teach me, raise me, and show me where to go. Whenever there's danger, oh, oh, nakupenda mama, ninakupenda mama.
Okay, Kaloneke. Kanokele. Kanoleke.
Yes.
Kanogoleke.
E bana, sikiza. Unapiga kinanda vizuri sana. Sana. Sasa hilo swala la kuimba Kiingereza kidogo linaleta tatizo. Una wimbo mwingine ambao unao wa Kiswahili?
Yes, nachanganya Kiingereza, Kiswahili.
Unao wimbo wa Kiswahili. Kiingereza kinasumbua kaka.
Yes. Wote.
Yaani imba wimbo wowote ambao unafikiri tunaujua ama wimbo wowote ambao uko comfortable kuupiga na kuuimba. Huo wimbo kwanza unaonekana kama ni mpya kwako, so unakusumbua even Asante.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya dhiki, hata nikiwa na sali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha kwa matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante o Baba, hata shukurani zangu ni kwako. Hey, hey, hey. Shukurani zangu ni kwako. Oh, hata shukurani zangu ni kwako. Hey, hey, hey. Shukurani zangu ni kwako. Asante o Baba, asante Baba.
Sawa ile. Sawa.
Mzee Mapiano, umetisha. Sasa hivi umemsikia Chief Judge alichokuambia, ni kweli kabisa. Ulikuwa unapoteza muda, unaimba vitu ambavyo lafudhi yake inakutoa kabisa kwenye mziki. Lakini sasa hivi umeimba hiyo nyimbo ya shukrani, mimi nimeona chords zinaenda vizuri, key yako inaoana kabisa na sauti ya huo mziki nanda ala ambao unaipiga. Mimi ningependa ukija tena piga nyimbo ambazo common, ambazo zinajulikana, piga na hivyo ma live, because mimi kwangu unaona you have something extra.
Nakuona ni mpiga kinanda mzuri, lakini kama unataka kushinda, kama unataka kugombania kinyang'anyiro kufika kwenye kilele, I think ungempata mtu ambaye unafikiri anaweza kuimba zaidi yako, alafu wewe ukawa unacheza kinanda, yeye akawa anaimba. Umenisoma? Kwa sababu kama nikitoa kinanda ukaimba peke yake, my friend, hauchukui round, utachomoka.
Exactly. I concur with whatever he's saying. You are a great pianist. You have the gifted hands to play that keyboard. But your singing part for me, it hasn't moved me. Yani haijani move kabisa.
24 hours, I need more hours with you. We spent the weekend getting even. Ooh. We spent the late nights making things right between us. And now it's all good, babe. Roll that backward, babe, and let me close. 'Cause girls like you run round with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you.
Big up to WB. Mimi kusema kweli, I really love the energy. Why are you writing on my paper, madame? WC. Oh, WC, sorry. Thank you. That's why you're looking so beautiful in your pink. Leo mmefanya vitu mlivyofanya wiki iliyopita ile ile Bagamoyo. Keep up the good work. Hard working is what matters. Please guys, keep up the good spirit. Naona kama milioni 10 ile kituo cha basi.
Okay, yeah. Mmefanya vizuri, lakini niwaambie tu kwamba kuna watu wanapiga dance ni hatari kama angalizo. Kwa kama mtapata nafasi next time, I think inabidi mje na hiyo energy, lakini mje na moves ambazo za tofauti, kwa sababu niwaambie bwana, kuna watu wanapiga dance.
Well, Mimi, I'm sorry. I am not impressed at all.
Are you serious?
Absolutely.
All right.
I am not. I am. That was absurd.
Whoa. You're not. Madam Leah, you are not. Seriously, you're not.
Are you Think she have a personal agenda.
No, I believe she
serious? Do you have a crush on one of the boys?
No, as in Mimi haijani move.
Yupi.
I don't know.
Yupi. But the crowd did. Crowd imekubali.
What matters, the performance and the crowd, ukijumlisha together, is the 10 million. Oh!
Unanizomea? Are you serious?
Madam Lea, mimi nakuomba. Nataka nisikie yes yako, hao ndio waondoke kwenye stage.
Why?
They did their best.
Okay.
I think
Wacha tuone.
they didn't do their best, but they can do more.
Okay, wewe unawapigia chepuo sio?
Hapana.
Au ni washikaji zako?
Hapa, simjui hata mmoja.
Aya, madam, what's your opinion?
What is inside you? The truth.
What is it?
All right, I'll see you next time.
Yes.
Okay.
Yeah.
Simjui hata mmoja lakini.
Big up kwa jamaa bwana. Kiukweli kwa backstage na wasikiliza tu. Madam wana deserve bwana. Wamefanya kitu kizuri. Au mnasemaje washikaji?
Hapana. Ah ah. Ah ah.
Ila mimi nina doubt. Hawa watu watakuwa wamebeba kijiji kutoka kwao.
Sema wamekuja
Hawa jamaa wamebeba kijiji pamoja na nyie pia.
na basi.
Yaani kabisa.
Bwana, sisi tunapenda burudani. Kiukweli washikaji wameperform vizuri. Kwa upande wetu tumeona wamefanya kitu kizuri, lakini majaji mna jicho kubwa zaidi. Pengine kuna mistakes madam aliziona, ila kwa heshima ya Nelly ameamua kuwapa yes, ndio eh? Tutakutana mbele ya safari. Kama wazuri basi tutakutana mbele ya safari, au sio?
Na ningependa kusema hili lilikuwa group letu la mwisho kwa siku ya leo.
Yeah.
So hawa watu wametufungia show yetu kwa siku ya leo.
Tumeuanza mwaka vizuri.
Kabisa. Naamini mwaka utakuwa mzuri zaidi.
Haina noma.
Kama ndo umeanza kuisha hivi.
Hope so. Hope so. Hope so. Chief Judge G nako mambo vipi?
Fiti.
Hongera, alafu pole pia kwa kazi nzito ya leo. Mtazamo wako ukoje tokea mtu wa kwanza mpaka hawa jamaa wa mwisho?
Compare na groups mbili ambazo zimepita, I think leo kama nitawapa 50 ya 100 compare na group mbili, group A na B. Yeah.
Labda kwa sababu gani?
Kwa sababu leo tulikuwa na walioimba ambao wamefanya the best. Nafikiri kama sio mmoja ni wawili.
Yeah.
Na labda kuna mtu wa sketching ambaye amefanya vizuri.
Okay.
So kwa sababu labda kuna mtu wa sketching compare na groups nyingine zile tulikuwa tumepata mtu wa sketching mkali kama wa leo. So labda wa leo mtu wa sketching anaweza kawa amewabeba kidogo, lakini compare group A, B na C, I think group A na B walifanya vizuri zaidi.
Sawa sawa. Vipi Madam Lea, wewe umeonaje competition ya group mbili zilizopita na group la leo?
Well, today naweza nikasema kwa wale wote waliokuja walioshindana leo, 50% did good on a ratio, good scale. 50% did good. But from group A, B, and C, I'll still stand with group A. They had outstanding performances. So let's continue to see groups zingine zitaendelea kufanyaje. Eh? Unajua it's too early to make judgment, au sio? Yeah, so people should continue to watch and follow up na waone tutafikia wapi to the best.
TID?
Mimi bwana always nakuwaga mkweli. Nikiona kuna effort lazima niwape haki yao. Kama watu wana practice, naona hawa watu wana practice, na wapa haki yao.
Yeah. Yeah.
Nikiona mtu ana talent, yaani niko hivyo tu. Me I'm just like, a good Samaritan.
You're everywhere.
Yeah, I'm everywhere. Lakini leo we had some few disappointment. Kuna watu walikuja wamerap hapa, walikuwa hawajajipanga, na kuna jamaa mwingine alikuja akakosea akasema biti sio hiyo, baadaye akasema biti ndio hiyo. Yani it was confusing sometimes. Na yule dada alienda, nikaomba wampe nani, kama kulikuwa kuna sanduku la huduma ya kwanza wamwangalie, but she came back good. So today is one of the best days. Mungu amejalia vipaji vyote vimefanyika. Let's see What do we have in store next round?
Safi sana. Tumebakisha magrupu mawili kumaliza hatua ya 100 bora. Baada ya hapo tutaenda kwenye stage inayofuata. Sitaki kukuuliza nini ambacho una expect TID ama Madam Lea ama Chief Judge Jinako. Mimi nataka ili swala niwaachie watazamaji wa UnitalentShow kupitia TVE. Wao watuambie tu wanatarajia nini kutokana na performance ambazo wameziona za magroup matatu tokea mwaka jana na mpaka huu 2021. Hii ni UnitalentShow. Kuna lingine tumeliacha?
Tumesahau moja. Wakitaka details zote, Instagram Unitalent.
Absolute, absolute. Tunaweza kutucheki kwenye Instagram page yetu, tunatumia UnitalentShow, alafu wewe dondosha comment yako, sema chochote kile ambacho unataka kutuambia sisi ama washiriki ambao wanakuja kuperform. Lakini pia kama unahitaji kushuhudia live haya mashindano, wewe tuambie pale kwenye comment. Sisi tutakwambia tunapatikana wapi ili uweze kuja uungane na watu ambao wanakuja hapa kila siku kuburudika live kwenye UnitalentShow msimu huu wa pili, msimu wa kitofauti kabisa. La ziada
Hakuna la ziada kwa kusema hayo kabisa.
tuache wapumzike. Tunawaambia tena Happy New Year.
Let's say
Mimi naitwa Official Jivas aka Bob G na mwenzangu.
mimi naitwa Nelly Kazi Kazi. Happy New Year to you all.
Tukutane tena Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio utayapata Jumapili na Alhamis. Hii ni UnitalentShow Season 2, tunasema kipaji chako kiwanda chako.
Kiwanda chako.
Yo, Master.
Nasikia maneno mengi, wazazi na watu wengi wanasema vilivyo vingi kuhusu kipaji changu, na bado sijakata tamaa, sitaacha muziki, nitafanya riziki, nitapata.
Haijalishi jinsia yangu, minapambana. Kipaji changu kanipa Maulana, minatumia kipaji changu kufikia malengo yangu. Minapambana pambana, sisikia wala.
Hey, yelele mama.
Kipaji ni mtaji, burudani usiweke ndani, pambana, onyesha chako we.
Weni atifanye nachotaka.
Kipaji ni mtaji, burudani usiweke ndani, pambana, onyesha chako we.
Mama, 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 eh. Education is a key for success, ila kipaji changu kina nafasi yake.
Mama alisema niache muziki, ati vile nitakuwa muhuni, lakini no, no, no. Gotta stuck in what I believe. Eyo kipaji msingi wa maisha.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.